Kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui mapema hii leo ametoa taarifa kuhusu maandalizi ya zoezi la kuhesabu watu katika kaunti ya Nakuru.
Na aidha ameelezea mikakati iliyowekwa na walinda usalama ili kuhakikishia kila mtu amehesabiwa na vilevile usalama kwa wakazi kuanzia tarehe 24 hadi wakati zoezi hilo litakamilika.
Naam, kwa hivi sasa tunaungana naye Marian Nyambura atujuze mengi zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Imebaki siku mbili tu kabla ya zoezi la sensa kuanza rasmi katika nchi yetu hii ya Kenya. Naam, ni kwamba tuko katika eneo hili la kamishna wa kaunti ya Nakuru ambaye ameweza tu kutupa ratiba ya siku hiyo. Kumbuka zoezi hili la sensa ni la kwanza kutumia mfumo wa kidijitali, na kwa sasa tutaungana naye kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui ambaye atatueleza kama kumekuwa na changamoto zozote na ni vipi ambavyo kaunti ya Nakuru imeweza kujitayarisha kwa shughuli ama zoezi hili la sensa. Na moja kwa moja ukiungana nasi hapa, tueleze tu kwa sasa umeweza kupata changamoto zozote zile?
Kwa jambo lolote changamoto hazikosi, kwa sababu kwa kweli tulianza na kuajiri wale makarani na pia kuajiri wale wasimamizi, na idadi tuliyopata ilikuwa kubwa zaidi ya wale ambao walikuwa wanataka, na ilitubidi kung'ang'ana ili kuweza kuchuja na kuwafikia kiwango ambacho tulikuwa tunahitaji ya wale ambao tunahitaji washiriki pale. Na pia Nakuru ni kubwa na iko na idadi kubwa ya watu. Ukiwa na idadi hiyo ambayo tunazungumzia ya watu ambao wanafanya kazi kwa sensa, pia kupata mahali pa kuwafanyia mafunzo inakuwa shinda, lakini tumeweza kufaulu kwa kutumia zile institutions za serikali ama taasisi za serikali ambapo tumeweza kufanya hiyo. Jambo lingine ni la kiusalama, pia tunahitaji idadi kubwa ya askari, lakini tumeweza kujipanga na tumeweza kumobilize askari kama 2000 na tunaweza kupata hata wengine zaidi kulingana na kama tutapata kuna changamoto zaidi. Kwa sasa nafikiri tumefanya mengi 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 yale yalikuwa yanahitajika, kwa sababu hata mafunzo wamepata, zile vifaa za kutumia katika hii shughuli zimekuja na wamepata mafunzo na hizo na wameweza kujizoesha nazo. Tuko tayari, ikifika siku ya Jumamosi tunaendelea, tunasonga.
Labda tu tueleze idadi ya wale ambao wataweza kutekeleza shughuli hii ni wangapi?
Kama wale makarani tumesajili 6,556. Wale wengine wanaitwa content supervisors tumeajiri 821, na pia wale ICT supervisors, kwa sababu hii kazi itafanyika kwa kutumia teknolojia ya kisasa, tuko nao 87. Kwa hivyo hao ndio tuko nao kufanya kazi nao kwa wakati huu.
Katika kaunti zingine kama kaunti ya Machakos tumeweza kuona gavana akisisitiza kwamba vilabu vitaweza kufungwa usiku huo. Labda katika kaunti ya Nakuru shughuli kama hiyo itaweza kuwa?
Sitafungwa, nathibitisha kwamba sitafungwa, na tumetoa ilani kwa wale ambao wanahusika kwamba ifikapo saa 11 jioni siku ya Jumamosi tarehe 24 na pia siku ya Jumapili saa 11 vilabu zote zitafungwa mahali hapa haswa ambapo ni pombe tu inauzwa ama sehemu za kutumbuizwa zile ambazo si za malazi. Kwa hivyo itabidi watu waende ndio waende wakahesabiwa kuanzia saa 12 pamoja na familia zao.
La mwisho, mwito wako ni upi kwa wakazi wa kaunti ya Nakuru kwa sasa?
Natoa mwito kwao wajitolee na wapeane ile habari yote ambao wanaitishwa na wale ambao ni makarani wa kusajili, ili kwamba waweze kusaidia kaunti hii kuweza kupanga ratiba zake pamoja na serikali kuweza kupanga ratiba zake za kimaendeleo, kwa sababu ripoti ambazo ama taarifa ambazo unaitishwa pale zitasaidia serikali pakubwa kuweza kufanya mipangilio yake ya kimaendeleo. Yeah.
Naam, kama ulivyosikia huyo ndiye kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui ambaye ameweza kutueleza kwamba vilabu vitaweza kufungwa ifikiapo Ijumaa na pia Jumapili ili kuweza kuhakikisha kwamba zoezi hili la sensa limeendelea kama walivyo ama kama wanavyotarajia, na akisisitiza kwamba shughuli ya ama usalama katika kaunti ya Nakuru utaweza kuwa vyema usiku wa Ijumaa na pia Jumapili. Kwako studio.